Kwa bahati nzuri wenzetu pamoja na kwamba wanataka kuonyesha mechi zote, lakini vile vile wanataka kuhakikisha kwamba watu wanaziangalia mechi hizi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mfululizo wa mechi ambazo tunazo zimepangwa katika muda mzuri tu, ambao moja inamalizika nyingine inachukua, moja inamalizika nyingine inachukua. Au kwa mfano kuna mechi ya tarehe 4, tarehe 5 kuna mechi karibu mbili ambazo tutazionyesha ambazo muda wake unakuwa tofauti. Kwa hiyo tuna channel za kutosha kama vile tunavyofanya katika mechi zetu za hapa nyumbani. Wakati ambapo tunajua kwamba tunataka kuonyesha mechi nyingi, tunahakikisha kwamba tunaziachia channel zetu za kutosha. Tuna AzamSportsHD, tuna AzamSports2, tuna AzamSports2 ambayo tunaweza kuichukua na channel zetu nyingine ambazo tuna wakati mwafaka tunaweza kuzitumia. Lakini kwa bahati nzuri mechi hizi zimepangwa vizuri sana. Kwa hiyo watazamaji wataweza kuona bila ya wasiwasi, ni moja baada ya nyingine. Waswahili wanasema bandika bandua, Na sisi tutahakikisha tunafanya hivyo hivyo.
Bandika bandua.
Kwa hiyo unaoingia, una kikombe chako cha kahawa pembeni, una timu yako mmekaa mnapiga baraza pale, mnaangalia Azam Sports, mtaweza kuona mashindano hayo kwa upeo mzuri na bila ya wasiwasi wowote. Na nimezungumzia kwamba tutatangaza kwa Kiswahili, lakini vile vile haimaanishi kwamba huwezi kusikia kwa Kiingereza. Uamuzi ni wako mwenyewe. Ikiwa utataka kusikiliza matangazo yale ya Kiingereza ambayo labda umezoea kwingineko, sawa. Lakini tumegundua kwamba watu wanapenda cha kwao, wanapenda ile rojo iliyotiwa mashamshamu ya kisasa. Na kama unavyojua siku hizi AzamTV tuna watangazaji wazuri wa mipira. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutatoa ladha hiyo ambayo tunadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini uamuzi ni wako mwenyewe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.